Yes, mtazamaji, mbele yako tuko na Norbert Mihayo. Tusikilize uchambuzi wa kina kabisa kuelekea michezo ya kimataifa, hususan timu zetu tulizonazo ni mbili tu ambazo ziko huko, ni Simba Sports Club lakini pia tuko na Young Africans. Mihayo, kwanza mambo vipi?
Bana poa, inakuwaje?
Shwari, mambo yako fresh?
Ah, Mungu mwema, sisi tuko vizuri.
Sawa kabisa bwana. Kwanza leo bwana, mambo yalikuwa ni mengi, kila mmoja kwa nafasi yake alikuwa akimtetea mwenzake. Kimataifa huko kila mtu anajisifia kivyake kwamba huenda kaenda kuzivuna zingine alama na wakasonga mbele. Tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi ambao wamesubiriwa na Galaxy. Huu mchezo ukoje, lakini pia unauangaliaje?
Ah, ni mchezo ambao Simba unakuwa ni mgumu, lakini ugumu wake ni kwamba ni kwa sababu tu anahitaji lazima ashinde ili afuzu katika hatua inayofuata. Binafsi nikiwaangalia Simba na aina ya uchezaji ambao wamekuwa wanacheza, ni timu ambayo wamefanikiwa sana haswa kwenye kuanzisha kushambulia kuanzia eneo la nyuma mpaka eneo la kiungo. Shida yao tu ni kwamba wamekuwa na changamoto kwenye eneo la finishing, yani kubadilisha nafasi kwenda kuwa bao.
Yeah.
Ukiwatazama Jwaneng Galaxy ambayo hii ni timu ambayo naweza kukwambia kwamba ni timu mabingwa sana kwenye eneo la kujilinda. Yaani wao mpira ambao wanaocheza hawaamini zaidi kwenye kushambulia, wanaamini zaidi kwenye kujilinda. Huenda pengine mwalimu wao akawa anaamini kwenye falsafa ya kwamba eneo zuri la ulinzi ama defense nzuri ya ulinzi inaweza ikakupa ushindi. Kwa hiyo Simba anapaswa kwenda kucheza mpira wake ambao umezoeleka, yaani atengeneze nafasi nyingi, kwa sababu ana viungo wengi ambao wana unyumbulifu, lakini amekuwa na changamoto ya kumpata mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga magoli angalau magoli kila karibia angalau magoli kila mchezo. Imekuwa ni changamoto kwa namba 9 Simba. Lakini kitu ambacho anachopaswa kukifanya kwa Simba, atambue kwamba hawa Jwaneng Galaxy huwa wanakaa nyuma. Wakikaa nyuma, mara nyingi wakipata mipira huwa wanaitupa kwenye maeneo ya pembeni. Kama kuna eneo ambalo Simba pia huwa anajisahau ni kupitia hawa mafurubeki wa pembeni ambao Mohamed Hussein kushoto, lakini kulia ni Shomari Kapombe. Ukiangalia hawa mara nyingi wanakuwa na shauku ya kwenda mbele kuongeza idadi ya washambuliaji, lakini kikawaida kuna majukumu ya mlinzi ambayo anapaswa kuyatimiza. Kwa hiyo wakienda kushambulia, wakishambulia mara kwa mara, mwalimu anapaswa awe na mbinu nzuri kwenye kuanzia eneo la katikati, namna ya kuizuia timu isishambulie, isipigwe counter attack kirahisi na wapinzani. Ana uwezo mkubwa wa kumchukua kiungo mmoja katika hao viungo watatu ambao amekuwa anawapendelea kuwatumia, mmoja akawa anabaki kwenye eneo la katikati huku akiwa anaangalia kama amesogea mbele Mohamed Hussein, yeye anaubana, anaufinya, anasogea kidogo, anautanua uwanja kidogo upande wa kushoto. Lakini kama ni Kapombe ameenda kushambulia, anasogea kidogo upande wa kulia kuzuia zile counter attack ambazo zinaweza zikawa zinapigwa na wapinzani. Lakini kitu kingine ni kwenye eneo la mwisho. Yaani eneo la mwisho pia anapaswa kwenda kuhakikisha kwamba anawafungua hawa Jwaneng Galaxy kwa kutumia mipira ambayo itakuwa ni ya ubunifu, kutumia mipira mingi ambayo itakuwa ni ya cross, lakini pia pasi nyingi zenye kasi, yani za haraka, ili kuhakikisha kwamba uifungue. Kwa nini nazungumza kupiga mipira ya cross na pasi nyingi za haraka? Ukicheza na timu ambayo inajilinda mara nyingi ukipiga pasi tu afu kawa na mwendo wa slow, lakini pia wachezaji wako wakadribble mipira mara nyingi, wale wapinzani wanakuwa wanafanya makosa, ni sawa, lakini wakifanya makosa unaweza ukashangaa anafanya makosa mwingine anakuja anasahihisha. Lakini mkiwa na maamuzi ya haraka, ile quick reaction, inakuwa ni rahisi zaidi kwa timu yako kutengeneza nafasi ya kufunga goli. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Simba, lakini Simba anapaswa kwenda kushinda, na kwa namna ambavyo amekuwa na mwendelezo mzuri kwa timu ambazo zinakaa nyuma, Simba amekuwa anafanikiwa sana. Yaani ukikaa nyuma kwa Simba usimshambulie, unampa uhuru wa yeye kukushambulia na kutengeneza mashambulizi mengi. Watazame Tabora United, walikaa nyuma sana wakati jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, Simba akawa anawafungua. Lakini pia angalia jinsi ambavyo Simba amecheza kwenye mechi ambazo timu nyingi zinakuwa zinakaa nyuma. Zikikaa nyuma, Simba anakuwa anafanikiwa kwa sababu una mtu kama Chama na mtu kama Saido kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Wote wanaenjoy kucheza mpira. Una mtu kama Kanuti, una mtu kama Ngoma. Wote hawa wakiwa na mpira unaona wana ufanisi kwenye kwenda kuutumia na kupiga pasi. Lakini hebu angalia mafurubeki wa Simba hao wa pembeni. Wote wanakuwa na ubora mkubwa kama wanakuwa wanacheza na timu ambayo haishambulii mara kwa mara. Lakini naamini Jwaneng Galaxy wana historia kubwa na Simba.
Na timu za ukanda wa kusini mwa Afrika, yani tunazungumza Jwaneng Galaxy 2021 waliwatoa Simba kwenye mashindano. Tunazungumza UD Songo kutoka Msumbiji waliwatoa Simba kwenye mashindano. Unazungumza Kaizer Chiefs waliwapa mechi ngumu sana Simba hata katika uwanja wa nyumbani, lakini unazungumza Orlando Pirates ambao pia nao waliwapa wakati mgumu sana. Kwa hiyo akiingia Simba katika huu mchezo, napaswa kufahamu kwamba hana historia nzuri na timu zinazotoka ukanda wa kusini mwa Afrika.
Kwa huenda tukawa tumemwaga na ikawa ndio mwisho wa Simba Sports Club kwenye upande wa mashindano ya klabu bingwa.
Ukileta mchezo maana yake unapoteza. Yaani hakuna mtu ambaye angeamini kwamba UD Songo angechukua pointi moja kwa Simba akiwa anacheza katika uwanja wa nyumbani, nakumbuka. Lakini pia hata wale Jwaneng Galaxy wenyewe walipokuja hapa, hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kirahisi kwamba hii mechi ingekuwa inaisha kirahisi kwa kiasi hicho. Kwa hiyo yani kwamba Simba wangekuja kutolewa na Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo katika football, yani ili ujihakikishie ushindi, kwanza unatakiwa yani mzaha uweke pembeni. Wachezaji wako wacheze kwa heshima, wajitolee, lakini pia muwe na malengo. Yani mechi na Wydad kama ulitazama vizuri, Simba alifanikiwa kwa sababu wachezaji walicheza kwa heshima, walijitolea, lakini pia walikuwa na malengo. Baada ya kufunga magoli mawili, uliona mwalimu jinsi ambavyo ametengeneza mbinu. Yani akaamua kukibomoa kikosi kilichoanza, akaingiza mabeki kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Kwa hiyo katika mchezo ambao unakuwa unahitaji hata ushindi wa goli moja, maana yake pia lazima uwaheshimu sana wapinzani wako, kwa sababu ukitoa sare maana yake umeondoka, ukipoteza umeondoka. Ili ushinde lazima uwe na heshima ya mchezo.
Na hii ya kwamba Mayele anataka kuvunja mkataba na Pyramids, unadhani imekaaje? Tuseme ndo Mayele yule anataka kuja sasa rasmi baada ya kumuona akiwa na baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club, huenda ndo kumuona akija tena Bongo kuitumikia soka la Bongo, au tuziachie mashabiki hizo?
Sasa yeye, yani unajua katika mambo ya usajili huwa tetesi zinakuwepo. Yaani tetesi zinaweza ikatokea mpaka ukawa unashangaa kwamba inawezekanaje hii, imekuwaje na mtu anazungumza hivi. Lakini sisi tusiangalie sana kile kinachozungumzwa, tuangalie kwanza mchango wa huyo mchezaji ambapo anazungumzwa, lakini pia uwezekano wa hiyo biashara. Yaani leo ukiniambia kwamba Messi anahusishwa labda tuseme na timu ya Afrika, itakuwa watu watakushangaa sana. Ni biashara ambayo yani obvious haiwezi kuja kutokea. Lakini kwa Simba kumchukua mchezaji kutoka Pyramid, binafsi kama mchezaji mwenyewe atakuwa anahitaji kuvunja mkataba inawezekana, ila sio kwa Simba kwenda kumvunjia mkataba mchezaji kutoka Pyramid.
Hiyo haitawezekana.
Simba haiwezi kumvunjia mchezaji mkataba kutoka Pyramid.
Kwa hiyo akivunja yeye mwenyewe sasa tujaribu kumwangazia kama kweli akavunja, na hizi zinazoanza kutembea kwamba huenda akajiunga na Simba Sports Club, unadhani kuna sehemu atakuwa amenufaika?
Simba watanufaika pakubwa kwa sababu leo tunazungumza Tanzania, yani Tanzania na uhaba sana wa namba 9 na Fiston ashawahi kuja Tanzania na akacheza vizuri. Kwa hiyo akirejea akaenda kucheza Simba, haimaanishi kwamba ataendelea na kile ambacho alichokiacha kwenye kikosi cha Yanga. Wako wachezaji wengi walishawahi kuondoka. Nakumbuka hata pia Emmanuel Okwi alishawahi kuondoka ndani ya kikosi cha Simba akaenda baadaye akarudi akacheza Yanga. Hakufanikiwa wala hakuwa na mchango mkubwa. Nakumbuka Shiza Ramadhani Kichuya naye pia ashafanya hivyo, akaondoka akarejea akaja akacheza kwenye kikosi cha Yanga, hakufanikiwa. Lakini pia wako ambao walifanikiwa, mtu kama Haruna Kizima na Niyonzima aliondoka akarejea akacheza Simba na Yanga, bado aliendelea kuwa na mafanikio. Mtu kama Hamisi Joselin Tambwe amecheza Simba akacheza Yanga akafanikiwa. Mtu kama Hamisi Kiza Diego bado alicheza timu zote mbili akawa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kama Simba wana uwezo wakafanikiwa kuinasa hiyo dili ya Mayele, binafsi kuna matarajio makubwa ambayo yanaweza yakawa ni ya manufaa zaidi kuliko kufeli kwa Mayele akiwa ndani ya kikosi cha Simba.